Musa Hassan Mgosi. Kipenga cha mwamuzi bila shaka kimepulizwa, ikiashiria tunakwenda kuzianza dakika 40. Gongeana vyema na Mesha Kabel, unachanja mpira mrefu mbele kule juu. Sasa Uhuru Selemani Mwambungu yuko onside. Mwambungu inatengwa ndani ile, Musa Mgosi anaujaza mpira kwenye kimia. Simba Veterans wanatangulia bao la Musa Hassan Mgosi akipokea pasi maridhawa kweli kweli kutoka kwa kiungo mshambuliaji. Zimewachukua dakika takriban 4 tu. Tazama alichofanya Mwambungu Uhuru Seleman, akaweka pasi kwa Mgosi, akasema usinitanie wewe, ukitakia kufanya kadha fanya kadha, usije ukafanya kadha na kadha ukaleta kadhia. Anaukwamisha mpira ule kwenye kamba na Simba wanaandika bao la kutangulia. Julius Mrope wanaondoka Simba. Mgosi anaiomba ndani kule, piga kofi 1 2 3, Musa Mgosi namna gani anauchofu mpira unakwenda juu, lakini hata hivyo kipenga cha mwamuzi pia kimesikika. Taona alikuwa mbele ama alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli kuliko wapinzani wawili. Musa 1 2 3 ananyunyiza ndani kule, lakini mlinzi wakati amesimama imara, cheza kula pesa la mpira ule unarudi kwenye dimba. Hehe. Uhuru Selemani Mwambungu, Uhuru Mwambungu anaondoka huyo. Uhuru Suleiman Mwambungu baba, weka ndani Mgosi, babatiza mpira ule, mlinzi anafanya kazi yake vyema mno. Uhuru Selemani Mwambungu. Ilikuwa ni cutback pass ya Uhuru Selemani Mwambungu. Said Sweds, kipenga cha mwamuzi kimesikika. Mwamuzi aliongeza dakika 2, maana yake cheza haya namna gani? Nafasi nzuri sana hii hapa kusawazisha bao, na KT wanaandika bao la kusawazisha baada ya makosa ya safu ya ulinzi ile ambayo wameyafanya, na mpira ule unamkuta Said Badi, anaukwamisha moja kwa moja kwenye kamba na anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa KT, na wanajikuta hapa ndipo ambapo heka heka zilianza. Mlinda lango akapiga pasi fyongo ile ikamkuta Said Badi, akasema kama hunijui vizuri ngoja nikujulishe mimi ni nani. Akausukumiza mpira ule kwenye kamba moja kwa moja na mpira ule unakwenda kuzama kwenye kamba. Simba 1 KT Veterans tangu kipindi cha pili kimeanza. Nafasi hapa nzuri tena, jaza ndani, mpira unakwenda nje ule, sentimita chache mno, mpira ule umekwenda nje. Mtembo Kamba ndo ambaye alikuwa anaucheza mpira ule. Pasi moja Hasanati, 1 2 3, pasi nzuri ile, mpira moja kwa moja umekwenda kujaa kwenye kamba. Bao la pili kwa KT. Umaliziaji wa viwango kweli kweli, baada ya kutamanishwa dhahma ile, akajikuta amesogea na mpira ule ukasukumwa moja kwa moja kwenye kamba na ukaenda ukajaa kwenye kamba maridadi kweli kweli. Bao la pili likifungwa kwa upande wa KT. Haitham Awadh wakati anaanza alikuwa anacheza kama mlinzi wakati wameianza kona fupi ile tayari, unamiminwa mpira ndani kule sasa. Mgosi namna gani? Musa Hassan Mgosi, utakuja kuambia nini wajukuu zako Mgosi kwamba ulikosaje goli kwenye mazingira namna hii? Ilikuwaje? Mimi nilikuwa mshambuliaji mzuri wa Simba. Na hapo ulikosa babu. Inatengwa mahali pembeni kule sasa, 1 2 3, jaribio zuri kwa Simba. Jaza ndani mchezo na utosi, mpira unakwenda nje, ni kona ile. Uhuru Selemani Mwambungu anakwenda kucheza mpira wa kona bila shaka. Zonge na mauzauza ile. Na mlinzi wakati akaucheza mpira ule mkopi. Shuti la mbali, mpira umekaa kwenye kamba. Bonge la bao. Imepigwa kombora la maana mno na mpira umekwenda kucheza kwenye nyuzi 90 kule.
Ni shuti la maana mno. Hili si shuti la kawaida. Ni shuti kweli kweli. Bakari Kigondeko ndo ambaye amekwenda kufunga bao, na firimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa, ishara ya kwamba dakika 40 zimemalizika. Simba Veterans